Leo nitakutajia tabia 11 za kuacha ili uweze kulinda ubongo wako. Tabia ya kwanza ni usingizi usio wa kutosha. Kwa mujibu wa kituo cha sayansi cha mfumo wa neva cha Marekani, uharibifu mkubwa zaidi katika ubongo wetu unasababishwa na kutokuwa na usingizi wa kutosha. Usingizi wa kutosha kwa watu wazima unamaanisha saa 7 hadi 8 za usingizi kati ya saa 24 kwa siku. Wataalamu wanasema kuwa kulala mfululizo usiku ni bora zaidi. Ubongo hupumzika pia baada ya kulala. Ubongo huunda seli mpya wakati wa kulala. Lakini ikiwa unalala chini ya saa 7, seli mpya haziundwi. Hatimaye haukumbuki chochote. Unapata ugumu wa kuzingatia, ugumu wa kufanya maamuzi. Ukosefu wa usingizi pia huongeza hatari ya shida ya akili. Ikiwa unataka kulinda ubongo wako, kuna suluhisho moja tu. Pata angalau saa 7 za kulala kwa siku. Saa 8 za kulala ni bora zaidi. Tabia ya pili ni kuepuka kifungua kinywa. Baada ya kutokula usiku kucha, kifungua kinywa hutoa nishati ya kufanya kazi siku nzima. Lakini wengi wetu hukimbia asubuhi na kuruka kitu muhimu sana kama kifungua kinywa. Kufanya hivyo kunapunguza viwango vya sukari kwenye damu, jambo ambalo huathiri ubongo. Kutopata kifungua kinywa siku baada ya siku husababisha uharibifu wa ubongo na hupunguza ufanisi wa seli. Ukosefu wa virutubisho hufanya iwe vigumu kwa ubongo kufanya kazi kwa kawaida. Tabia ya tatu ni kutokunywa maji ya kutosha. Asilimia 75 ya ubongo wetu ni maji. Kwa hiyo kuweka ubongo katika hali ya unyevu ni muhimu sana kwa utendaji kazi wake bora. Ukosefu wa maji husababisha tishu za ubongo kupungua na seli kupoteza kazi. Jambo hili linaweza kupunguza uwezo wa kufikiri kimantiki au kufanya maamuzi. Kwa mujibu wa wataalamu, mtu mzima anapaswa kunywa angalau lita 2 za maji kwa siku ili kudumisha afya ya ubongo. Katika unywaji huu wa maji unaweza kuongezeka kulingana na uzito wako, afya, umri, mtindo wa maisha na hali ya hewa. Tabia ya nne ni kuwa na msongo wa mawazo wa hali ya juu. Msongo wa mawazo wa muda mrefu husababisha seli za ubongo kufa na sehemu za mbele za ubongo kusinyaa. Inaathiri kumbukumbu na uwezo wetu wa kufikiria. Tabia ya tano ni matumizi ya Google kupita kiasi. Kama unavyoweza kukumbuka, kizazi kilichotangulia mara nyingi kilifanya mahesabu madogo madogo bila kutumia vikokotoo. Kilikuwa kinakumbuka namba nyingi za simu. Baada ya kusoma vitabu vingi, ujuzi wake jumla pia ulikuwa mzuri. Tabia zake hizi ni kama mazoezi ya ubongo ambayo huweka nguvu zake katika kufikiri na kumbukumbu imara kwa muda mrefu. Lakini katika zama zetu hatuhitaji kukumbuka sana. Kuegemea kupita kiasi kwa teknolojia kumepunguza uwezo wa ubongo wetu wenyewe. Kumbukumbu za uwezo wa ubongo kufikiri unazidi kuwa dhaifu siku baada ya siku. Tabia ya sita ni kusikiliza vipokea sauti kila wakati, kusikiliza mziki wa sauti kubwa. Vipokea sauti vinavyobana kichwani au AirPod zinaweza kukuzuru kwa chini ya dakika 30. Kusikiliza kwa sauti kubwa au kwa muda mrefu kwa kelele kubwa kunaweza kusababisha upotezaji mkubwa wa kusikia. Pia inahofiwa kwamba kusikia kwako kunapoharibika, Hakuwezi kurekebishwa. Kupoteza kusikia huathiri moja kwa moja ubongo. Kulingana na watafiti wa Marekani, watu wenye upotevu wa kusikia wanakabiliwa na uharibifu wa tishu za ubongo. Hii huongeza hatari yao ya kupata shida ya kupoteza kumbukumbu. Matokeo yake inakuwa vigumu kusoma na kuzingatia. Fikiri mara mbili kabla ya kutumia vipokea sauti vya masikioni au kusikiliza wimbo unaoupenda kwa sauti ya juu. Ikiwa unasikiliza nyimbo kwa kutumia vipokea sauti vya masikioni, usiongeze sauti zaidi ya 60%. Pumzika kwa saa moja bila kutumia vipokea sauti vya masikioni mfululizo. Tabia saba ni kuwa peke yako kila wakati. Kuzungumza na watu ni muhimu sana kwa afya ya ubongo wako. Kutumia muda mwingi peke yako ni mbaya kwa ubongo wako. Kuwa na marafiki na familia huweka akili zetu safi. Badala yake upweke huongeza hatari ya unyogovu, wasiwasi na shida ya akili. Ikiwa unataka kuweka ubongo wako ukiwa na afya, tumia wakati na marafiki wa karibu na familia mara kwa mara. Lakini ndio wanapaswa kuwa watu wenye mawazo chanya. Tabia ya nane ni mawazo na watu hasi. Ikiwa una tabia ya kuwaza hasi kila wakati, mawazo hasi ni kama hakuna kitu kinachowezekana kutokea kwako, hali ya ulimwengu ni mbaya sana, siku zijazo ni giza, huna bahati, ni hatari kwa ubongo. Kwa sababu mawazo hasi huunda msongo wa mawazo, unyogovu na wasiwasi kwa upande mwingine. Vile vile amyloid na tau hujilimbikiza kwenye ubongo, ambayo ni sababu kuu ya shida ya akili na kumbukumbu. Kwa hiyo jaribu kuacha mawazo mabaya mara moja. Kufanya hivyo mara kwa mara itakuwa tabia. Ikiwa huwezi kufanya hivyo peke yako, tafuta msaada wa daktari wa akili. Tabia ya tisa ni kutumia muda mwingi gizani. Utafiti nchini Marekani umeonyesha kuwa watu wengi ambao hutumia muda mwingi gizani au hutumia muda mrefu katika maeneo yaliyofungwa ambapo hakuna mwanga mwingi na mzunguko wa hewa, mazingira huweka shinikizo sana kwenye ubongo. Kwa sababu yatokanayo na mwanga wa jua ni muhimu sana kwa ubongo wetu. Vinginevyo shida kama vile unyogovu zinaweza kutokea. Ili kuweka ubongo wako katika hali ya afya njema, unapaswa kwenda juani kila siku. Nenda nje. Ikiwa uko nyumbani, fungua milango na madirisha. Tabia ya 10 ni tabia ya kula kupita kiasi. Haijalishi jinsi ya chakula ni cha afya kiasi gani, kula kupita kiasi kunaweza kuharibu ubongo. Utafiti unaonyesha kuwa ulaji kupita kiasi pia huziba mishipa ya ubongo na kupunguza mtiririko wa damu. Hii inasababisha kupoteza kumbukumbu na kufikiri, ambayo inaweza kusababisha shida ya akili. Kula vyakula visivyofaa, yaani vyakula vya kukaanga, vyakula vyenye sukari nyingi, vinywaji baridi na kadhalika, kuna hatari kwa ubongo. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na chakula cha wastani na sahihi. Watu wengi hutumia programu tofauti za kufuatilia kalori zao za kila siku, lakini suluhisho bora ni kutengeneza lishe lako mwenyewe kulingana na mtaalamu wa lishe na uifuate. Watu wengi wanafikiri kuwa lishe ni juu ya kuondoa mafuta, lakini kumbuka kuwa 60% ya ubongo ni mafuta. Kwa hiyo kila aina ya chakula kinapaswa kuliwa, lakini inapaswa kuliwa kwa kiasi na kinachofaa. Mbali ya hiyo, unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Athari yake ni mbaya zaidi na iko kwenye ubongo. Mambo haya yanabana mishipa ya fahamu ya ubongo na kuharibu seli. Kwa hiyo eneo la ubongo wetu ambalo kumbukumbu huhifadhiwa haiwezi kukua. Na Tabia ya mwisho ni muda wa kutumia skrini. Muda mwingi wa kutumia kifaa una athari kubwa katika ukuaji wa ubongo. Utumiaji mwingi wa simu za mkononi kwa watoto husababisha uharibifu zaidi kwenye gamba la mbele ambalo hutofautiana kutoka ujana hadi miaka 25. Utafiti unaonyesha kuwa watoto wanaotumia zaidi ya saa 7 kwa siku kwenye skrini wana gamba jembamba la ubongo. Kwa sababu kukaa muda mrefu kwenye simu za mkononi kunaweza kusababisha shida kama vile maumivu ya kichwa, kuchanganyikiwa na uvimbe wa ubongo. Kwa sababu hii, muda wa skrini ya watoto unapaswa kupunguzwa kabisa. Pia usilale na simu yako karibu na mwili wako. Weka simu kwenye begi badala ya mfukoni. Ikiwa unataka kuzungumza kwa muda mrefu, unaweza kuzungumza kupitia spika bila ya kushikilia simu yako kwenye sikio lako. Kutumia ujumbe wa maandishi ni bora kuliko kuzungumza.